Chaupele, hebu amka kutoka usingizini. Kwao hawakupendi kama unavyowapenda, hawakufikirii kama unavyowafikiria, na wala hawakujali kama unavyowajali. Basi ni vyema ukawaacha matatizo yawatokee, ili iwe fundisho, wafundishwe na walipwe hapa hapa kwenye hii dunia. Wewe zumbukuku, ulimwengu uko huku, ulikuwa unaongea na nani? Au umeshaanza kudata? Tuite watu wakufunge kamba. Manake napita hapo nasikia unazungumza zungumza, mtu unaongea mwenyewe, unazungumza peke yako. Usije kuanza kupata matatizo ya uchizi. Lete taarifa mapema ili nikakuripoti, upelekwe hata walipoenda wazimu wenzio. Siku hizi majalala mengi yanahitaji watu. Mtoto wa kike hujui kujitunza, hujui usafi. Tazama chumba, chumba kichafu kama cha wacheza kamari. Halafu eti mgeni wetu ndo tulitaka akae humu. Tumesitisha. Sasa nakupa kazi. Hakikisha hiki chumba unakisafisha na king'ae. Toa mikaratasi karatasi yako uliobandika na hii vitabu unayosomaga somaga hata ieleweki. Chumba kibaki kisafi, mgeni wetu aingie. He, nani tena amenzatika kibao? Wewe Chaupele, nani kanisukuma? We Chaupele, sina kuuliza wewe, nani ananipiga? Shangazi, hapa tuko wawili, hakuna mtu mwingine, na mimi niko mbali, siwezi kukufikia. Sijui nani anayekupiga. Basi hapa ndio chumbani kwangu. Si umeona nilipopanda panaonekana romantiki? Unakumbuka nilikwambia kwenye hii nyumba chumba VIP ni kichumba changu. Yaani kwa sababu wewe pia mgeni VIP, nimeona leo uje upumzike huku. Acha kuniogopa ogopa jamani, kwani nang'ata.
Hapana, wala sikuogopi. Ila si unajua niko na mwenzangu. Nawaza kuhusu yeye, kama tutalala naye pamoja au yeye atakuwa na eneo jingine la kulala.
Halafu tena kitu kingine, sina imani eti kuniambia yule dada yako. Yaani nahisi kama umeniongopea, ila kuna ukaribu mwingine kati yako wewe na yule unanificha, ila nitakuja kujua tu. Yaani mimi mwenzako sitaki uniumize.
Sawa, hakuna tatizo. Jambo la msingi ni kwamba mwenzangu pia apate nafasi nzuri ya kukaa ili walau tuwe tunapanga mipango yetu kama awali. Hilo ndio jambo la msingi. Nashukuru sana kwa wema wako.
Don't worry.
Nakushukuru sana dada.
Halafu na wewe unavyoniitaita dada, unajua unanikata stimu. Kwani wewe huna dada? Mimi dadako kivipi vipi? Hatuna udada wowote jamani, hatuna baya. Tunaweza tukaanzisha yetu na yakawa. Usitake kutia kigundu mambo yakawa mengi. Usiniite dada tena, we niite hani, dear, my love. Halafu na wewe mambo mengine ujiongeze.
Sio mila na desturi sisi wanawake wa Kiafrika kwanza kuongea. Mtu unaonyesha ishara hata ujiongezi.